Binadamu yoyote mwana CCM ambaye yuko ndani ya Chama cha Mapinduzi atakayekuwa kikwazo cha ushindi wa CCM kwa sababu yoyote, aidha mgombea aliyemtaka hajashinda, aidha yeye mwenyewe kura za maoni hajateuliwa, aidha aliyeshinda ni mtalaka wake, aidha aliyeshinda ni adui yake na hamtaki yoyote. Mwenyekiti, nasema hivi, yoyote atakayeleta kikwazo cha ushindi wa Chama cha Mapinduzi tutakwenda naye jumla jumla. Weka rekodi vizuri, sema jumla jumla,
Jumla jumla.
tunakwenda naye jumla jumla.
Jumla jumla.
Yaani mwenyekiti, jumla jumla ni jumlisha, toa, gawanya, zidisha, sawa sawa, unakwenda. Serikali za ngazi zote kuanzia mwenye mtendaji wa mtaa mpaka waziri mkuu, tunaweka gambani mali yetu. Hivi sijui inaeleweka Malisa?
Inaeleweka.
Hatugawanyi na mtu kuongoza nchi hii, tokee bahati mbaya tu. Lakini malengo haya yalielezwa kwenye katiba ya Chama cha Mapinduzi kipengele cha 5 ibara ya kwanza, ibara ya 5 kipengele cha kwanza ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Malengo ya kwamba malengo ya CCM ni kushika dola. Yaani aina mbili, unaelewa eh? Kushika. Mwalimu Nyerere huku alipo na waasisi wengine wa chama hiki na wazee waasisi wengine walioko hapa, mpaka leo chama hiki kiko mikononi mwa viongozi wa CCM. Uongo uongo? Na tunawahakikishieni wazee wetu hatugawani na mtu tena. Safari hii na maneno eti sijui mwafaka sijui nini, wanasema nini? Wewe mwafaka na nani? Mwafaka kwenye meza ya chakula, sio kwenye kura, haipo hiyo. Tutazungumzia mwafaka kwenye kula, lakini kwenye kura tunataka zote zote. CCM oye! Kwa nini tunataka kura zote? Kwa nini tunataka Tunataka kura zote kwa sababu sisi Chama cha Mapinduzi ndio tuna watu wanaofanania kutatua shida za Watanzania.
Kura zote.
Mwenyekiti ameniambia mko salama. Natamani kubaki na neno hilo hilo kwamba mko Tunaenda kwenye uchaguzi.
Salama.
Makando kando yetu yasiwe kipaumbele chetu kwenda kwenye uchaguzi huu. Yasiwe kipaumbele chetu. Kama una jambo lako na mwenzako, hata asiwe ni kiongozi mkubwa, humo humo mnapoishi, wewe na balozi mwenzako, wewe na mwenyekiti wa tawi, wewe sijui na nani, kama kuna jambo unaona haliko sawa sawa, niwaombe kwa muda huu, hebu tusahau yaliyopita, tutizame jambo moja, na kazi ngumu inaanza kesho ya uandikishaji wa katika daftari la wakazi wa mtaa wetu. Niwaombeni sana mwenyekiti na katibu, wekeni kata katika mkao wa ushindi, na mkao wa ushindi ni kuondoka kabisa kwenye eneo lenye migogoro. Nirudie, kama ilitokea bahati mbaya viongozi wa CCM mkatofautiana hata kifamilia, maana unajua saa nyingine humu si polisi hili hili, watu si wanawindana humu humu. Kama ikitokea katika mawindo mambo hayakuwa sawa sawa, wakati huu niwaombe kwa heshima na taadhima wazee wangu, hebu hilo tuliacheni lipite. Sasa kuna shughuli moja tu ya adui yetu, vyama vya upinzani. Mmeshatawaliwa miaka mitano, miaka na kwenye serikali ya mtaa pia mlitawaliwa mtaa mmoja. Mnafahamu madhara ya kutawaliwa. Mnafahamu ambavyo mlikuwa watoto yatima. Mnafahamu ambavyo ilikuwa ngumu hata kuvaa uniform za CCM mkataba. Uongo kweli? Watu walikuwa wanavalia uniform nje ya kikao, ana kamfuko kake, anavaa kikao, akimaliza anavua anatoka. Uongo si ndio wazee wangu?
Lakini leo Malisa na mwenyekiti mzee Mfunga na katibu wake Bwana Anania wameweka heshima ndani ya kata hii pamoja na nyinyi.
Mfunga. Bwana Anania.
Leo tunatamba. Leo tumesimamisha magari pale, tumepiga gwaride letu. Hebu fikiri ingekuwa kipindi hicho kuna gwaride pale, make matusi viungo vyote vingetukanwa. Lakini leo tumesimamisha, watu wamejua chama kiongozi kinafanyaje, kina jambo lake, wala hakuna aliyelalamika. Na wengine nilikuwa naona wanarekodi kwa simu zao, maana yake wanafurahia. Lakini yote haya ni jitihada zilizofanyika za kuikomboa kata, asitokee binadamu yoyote akataka kuturudisha utumwani, asitokee. Narudia kukupongeza ndugu yangu Malisa kwa namna nzuri ambavyo unawahendo na kuwashika watu wako wa Minazi Mirefu. Endelea na moyo huo. Mapishano yapo, ups and downs wanaita kupanda na kushuka, ni mambo ya kawaida, ndio kibinadamu, kwa sababu hayuko anayekamilika, au sio wazee wangu? Mpokeeni pale ambapo kuna wakati mnamuona sio Malisa mnayemtarajia, kwa sababu kuna wakati anakuwa Malisa ambaye amezidi hata vile ambavyo mnatarajia. Uongo uongo.
Salamu zetu ambie kata ya Minazi Mirefu inamshukuru sana kwa kurahisisha na kuweka njia sahihi kwa wawekezaji ambao wamekuja kuingia bila shida yoyote, japo mahitaji mengi kwenye kata yetu, lakini tuna maeneo kama ya hali ya hewa na maeneo ya magodauni ya Sudeko. Ni maeneo ya serikali yamekaa kwa muda mrefu sana, takriban miaka 40. Maana nina 25 mimi niliyoyakuta, lakini kuna wengine wamekaa nayo takriban miaka 40 hayatumiki, yamefungwa, yamekuwa ni machimbo ya wezi. Tuliomba, tulipeleka request, kata yetu ina changamoto ya shule ya msingi na changamoto ya kituo cha afya. Tunamshukuru Mungu tumemaliza ofisi ya afisa mtendaji wa kata, sasa hivi tunaitumia, ni mpya. Lakini pia tunamshukuru Mungu zaidi, tuko kwenye hatua za mwisho, na bahati nzuri unafahamu, maana tulishakutana kwa mkurugenzi swala la kituo cha polisi. Sasa hivi tuko kwenye fidia na Mwenyezi Mungu akipata pesa, na tunaamini serikali inayoongozwa na Rais Samia iko makini katika utendaji, basi wakati wote tutamalizana na fidia ya kituo cha polisi, na baada ya hapo tutaanza mchakato wa ujenzi kwa ajili ya kupata kituo cha polisi cha kisasa kwa maslahi ya wananchi wa Minazi Mirefu, lakini kwa uwekezaji mkubwa ambao unaendelea, kwa sababu uwekezaji bila usalama ni shida. Kwa hiyo tunaamini kwamba kituo hichi kitakuja kutatua changamoto ya usalama na kuongeza mizizi ya usalama ili wawekezaji wetu wanapoendelea kuwekeza huku wasiwe na changamoto ya usalama. Wanasema ukipewa nafasi unamaliza hapo hapo, kwa sababu
Na hilo la kituo cha polisi sababu tuliongea hilo majibu ya mkurugenzi.
Naam.
Yaani alikujibu nini baada ya pale, nini kinachoendelea?
Sasa hivi kwa majibu ya mkurugenzi wako kwenye hatua ya ulipaji.
Kujenga.
Kwa hiyo majibu ya wiki iliyopita walisema wakati wowote wiki hii wana uwezo wa kuingiza hiyo fedha ili mchakato mwingine uendelee, lakini hii naona haitoshi, na wewe ukiweka uzito wako pale kukumbushia, kwa sababu kwenye kikao kile tulikuwa wote, itakuwa jambo jema zaidi. Kwa hiyo mimi niseme tu nichukue fursa hii, maiki hii sasa nitamrudishia katibu, lakini niendelee kukukaribisha na tuko pamoja na tuna imani sana na wewe, na imani kwamba wewe ni kiunganishi bora, na watu wameona pia. Nikupe hongera pia kwa mkutano wa juzi. Kwa hiyo tuna imani bora sana na wewe, lakini katika kuunga hilo mkono nimekaa nimetafakari sana, nikasema lazima ifike sehemu na sisi kama wadau wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, lazima tumuunge mkono katibu mwenezi. Basi na mimi nikasema kwa binafsi yangu nitajitolea kwa siku sio na jina, nitakuletea utaratibu afu utaupanga. Tutazunguka mkoa mzima wa Dar es Salaam kuichangia ofisi za nani, nyumba za UWT, makatibu wale. Kila wilaya nitachanga. Nitachanga kiasi ambacho tutakuwa tumekubaliana. Nitachanga kwa mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia nitakuomba pia utusindikize na mkoa wa Kilimanjaro, kwa sababu najua hali ya siasa ya Kilimanjaro, nako pia nitakwenda, nitachanga wilaya zote za mkoa wa Kilimanjaro. Asanteni sana.